Kifungo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu atakufungua. Atakufungua kutoka katika gereza la shetani. Kuna mambo yako ambayo shetani anachukua, ile haki yetu ambayo shetani anachukua, anaipeleka katika gereza, anaiweka humu, anaifunga. Alafu leo ni siku ya kufanya nini? Ya kufungua, kuvichukua tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tulisoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 10 na Kutoka na sura yake ya 14 mstari wa 13 hadi 22. Tusome katika jina la Yesu. Tusome katika jina la Yesu. Wengi wanaingia tu kanisa kukuya tu hapo na wakia tu etikete. Kuangalia tu, lakini ukimuuliza balifundisha teme gani? Sijui. Balisoma wapi? Sijui. Balisema nini? Sijui. Sasa ulienda fanya nini mkanisa? Heri ungebakia nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kutoka 14, 13 hadi 22. Biblia inasema, tusome katika jina la Yesu. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakukaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwa mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumzia habari za wana wa Israeli walivyokuwa katika nchi ya Misri, alafu Mungu akawafungua, akawatoa katika utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa katika nchi yao, lakini wakatoka katika nchi yao wakaenda katika nchi ya Misri, wakawa watumwa huko. Alafu Mungu akawafungua kutoka katika utumwa wao na akawapeleka tena katika nchi yao. Jana tulikuwa na maswali mawili ambayo tuliuliza kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa sababu gani wana wa Israeli walienda utumwani? Na swali la pili, kwa njia gani wana wa Israeli walifika utumwani? Tukazungumzia pia swali la kwanza, tukaona kwamba sababu inayosababisha taifa la Israeli waingie utumwani, Bwana Yesu apewe sana, ni usingizi wa Abrahamu. Abrahamu alikuwa nani? Alikuwa nani? Abrahamu alikuwa babu wa taifa la Israeli. Kwa sababu Abrahamu anazaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, yani Israeli, Israeli akazaa kabila 12, yani watoto wake. Alafu Wakati nyama zinakuja anafukuza. Abrahamu, jua kubwa likawaka likampiga Abrahamu, akasikia usingizi. Katika ule usingizi Abrahamu alipolala, nyama nazo zikapata njia ya kuingia kwenye sadaka na kuanza kufanya nini? Kuanza kula. Na Mungu alisema nyama hata yoyote hii isikule kwenye sadaka. Abrahamu alipoamka, Mungu akamwambia, kwa sababu haukutii, kizazi chako kitaenda utumwani miaka 400 katika nchi ya kigeni. Kwa hiyo tukaona kwamba kilichotuma wana wa Israeli waende utumwani ni usingizi wa Abrahamu. Sasa tukaona kwamba usingizi ni adui wa maendeleo katika kila jambo, kiroho kama vile kimwili. Usingizi ni adui wa maendeleo. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo tukaona kwamba Biblia inasema amka wewe usinziaye, utoke katika wafu na Kristo atakuangazia. Kristo naye atakuangazia. Kuamka. Tukaona namna gani mtu ambaye anaamka anatakiwa awe. Ni lazima awe mtu wa kujitakasa, utakaso ukae ndani mwake. Awe mtu, Bwana Yesu apewe sana. Ni lazima awe mtu wa ambaye ndani mwake ana Roho Mtakatifu. Yaani kitu cha kwanza awe na utakaso, cha pili awe na Roho Mtakatifu, cha tatu awe na neno la Mungu, cha nne awe na maombi. Biblia inasema Mathayo 24 na mstari wa 4 ya kwamba Mathayo 24 na mstari wa 4. Biblia inasema angalieni mtu asiwadanganye. Yaani kuna mtu ambaye anapanga kutudanganya sisi. Lakini dawa moja kusudi huyo mtu asitudanganye ni kufanya nini? Kuangalia. Ambia mwenzako tena, angalia. Angalieni mtu asiwadanganye. Na kuangalia kwetu haiko kuangalia tunaangalia, tuwe macho kiroho. Bwana Yesu apewe sana. Sasa pale tukaona mtu ambaye anaamka kiroho, awe na utakaso, awe na Roho Mtakatifu na awe na neno la Mungu pia na maombi. Tukazungumzia utakaso ni nini? Tukaona kwamba utakaso yani kuacha dhambi. Na tukazungumzia dhambi ni nini? Tukaona kwamba dhambi ni uasi. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa 4, ambapo Biblia inasema kila afanyaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Tukaona uasi ni nini? Tukasema uasi ni kuenda kinyume na sheria ya complete kitu nataka. Kwa sababu haiko Mungu yeye pekee ndio tunaweza kuasi. Unaweza kuniasi mimi. Kwa sababu kuasi ni kuenda kinyume na sheria. Nikitia sheria mimi nasema kuanzia leo mtu asisimamike kwa hii madhabahu. Ukikia simama hapa unaniasi. Unasema sema mtu akikwambia unaniasi anafanya dhambi, hafanyi dhambi. Unaenda kinyume na sheria yake. Baba anasema mnyumba kuanzia leo mwanzo ya kuingia mwisho ya kuingia mwangu ni 18. Wewe ukikuya 18 unafanya nini? Unaasi yule baba. Sasa dhambi ni kuasi Mungu, yaani kuenda kinyume na sheria ya Mungu. Bwana Yesu apewe sana. Dhambi tukazungumzia dhambi ni kuenda kinyume na sheria ya Mungu. Kwa hiyo tukasema kwamba watu wanadhani kwamba dhambi ni kuzini, ni kuiba, ni kuloga, ni kuua na kukunywa pombe tu. Ile tu ndio watu wanajua kama ni dhambi. Na mtu akifanya moja katikati ya zile tano, wachungaji wako hapa wanasimamaga kwenye madhabahu ndani ya meza ya Bwana, wanasema kwa huzuni kubwa, fulani amejitenga na kanisa kwa sababu Kwa huzuni kubwa, fulani amejitenga na kanisa kwa sababu alijipatia ndoa mwenyewe. Unasikia? Lakini wakisikia seme mwimbaji alitetana, hawezi kuona kwa sababu waseme kwa huzuni kubwa
Tunamtenga dada fulani
kwa sababu alitetana. Japo sababu ni nikikuwa revera, nikuwe na kanisa, ile kanisa tena kuwa mstari, naweza kuwa natenga kila dimanche, naweza kuwa natenga kila dimanche.
Mungu alinituma kuchunga kondoo,
Nitasimama kwenye madhabahu tena kwa nguvu, kwa huzuni kubwa,
tunamtenga dada fulani
kwa sababu alitetana huko nje.
Anatengwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pale ambapo tunaona kumbi ile nayo ni dhambi.
Mimi ndio nasema mbinguni ni upepo, ndio si nilisema jana. Nikasema watumishi wafanye seminere, baambie watu mbinguni njoo nini, jehanamu njoo nini, zambi njoo nini, na Mkristo njoo nani.
Watu wakijua vile vitu,
Wakivijua
itakuwa vizuri sana. Na dhambi itapunguka.
Kwa sababu mingi wanajiita tu niko Mkristo. Terma ya huku ninaokoka na mpenda Yesu. Unatufuchika kwamba unampenda Yesu, kumbe ndani mwako
mapointi makubwa.
Bwana Yesu apewe sana. Utakaso, yani kuacha dhambi, na dhambi yani kuenda kinyume na sheria ya Mungu. Nikasema kuenda kinyume na sheria ya Mungu ni Mungu anasema twende hivi, alafu wewe unaenda kinyume. Na nikapata mfano ya dhambi ambayo watu hawajuake. Nikasema nini?
Kila mwanamke
ambaye anaomba na afunike kichwa chake anafanya dhambi.
Alafu watu niliposema ile neno, wamoja wakakwazika.
Wakakwazika kwa sababu walijua kama wanafanya dhambi. Na ujue kama uko humu, kama ufunge kichwa yako wewe mwanamke, Yesu akikuya sai unashuka jehanamu.